Ni saa 12 unusu Afrika Mashariki, sawa na saa 11 unusu Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Regina Mziwanda.
Matumaini yangu hujambo, karibu nami ni Skola Kisanga.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Wizara ya afya nchini Uganda yasema kwamba idadi ya wagonjwa wa Ebola inazidi kuongezeka huku wafanyakazi sita wa afya wakiwemo madaktari wanne wakiripotiwa kuwa katika hali mbaya.
Waendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC wamewasilisha kesi dhidi ya Félicien Kabuga ambaye anatuhumiwa kufadhili mauaji ya kimbari mnamo mwaka 1994.
Kimbunga Ian kilichokumba pwani ya jimbo la Florida Marekani kimesababisha hasara ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 2.
Images we are getting back are devastating in terms of the damage and the impact. The president and our administration are fully committed to offering and supplying federal support to the state officials and doing everything we can to help them both in terms of recovery.
Na wakati leo dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kutoa uhamasisho kuhusu uharibifu wa chakula, katika Dira ya Dunia tunauliza ni kwa namna gani tunaweza kulidhibiti hili.
Kitu ya kwanza ni kitu kama kilimo mseto ama ile agroforestry. Watu wakifanya agroforestry, ghala yako inakuwa shamba yenyewe. Wakati unataka kuvuna chakula kupeleka sokoni ama kukula, unaenda shambani then unavuna hivyo vyakula.
Leo hii katika michezo, timu ya soka ya taifa ya Denmark kutumia jezi maalum iliyochanika kwenye fainali ya kombe la dunia nchini Qatar. Kulikoni? Na Kenya kuumana dhidi ya Italia katika kombe la dunia voliboli wanawake leo. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mena katika makala ya michezo na wachezaji, muda ukiwadia.
Nam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Mmoja wa washukiwa wakuu wa mwisho wa mauaji ya halaiki ya Rwanda mnamo mwaka 1994 amekataa kuhudhuria ufunguzi wa kesi dhidi yake mbele ya mahakama ya Umoja wa Mataifa huko The Hague, lakini majaji wameamua kwamba kesi hiyo iendelee. Félicien Kabuga anashtakiwa kwa mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa kuhusika kwake katika mauaji ya takriban watu 800,000, wengi wao kutoka katika kabila la Watutsi. Aliyekuwa mmoja wa watu tajiri zaidi nchini Rwanda, Bwana Kabuga anatuhumiwa kuchochea mauaji hayo kupitia kituo cha redio alichokuwa anamiliki, ikiwemo kufadhili na kuwapa silaha wanamgambo waliotekeleza mauaji hayo. Hata hivyo, Kabuga amekanusha mashtaka hayo. Katika taarifa yake ya ufunguzi wa kesi, mwendesha mashtaka Rashid S. Rashid amesema Bwana Kabuga alihusika katika kuchochea ghasia dhidi ya Watutsi.
The charges against Kabuga reflects his status as a wealthy and well-connected political insider.
Mashtaka yanayomkabili Kabuga yanadhihirisha hadhi yake ya kuwa tajiri na mwenye uhusiano mzuri wa kisiasa katika kuunga mkono mauaji ya kimbari.
In support of the genocide, Kabuga did not need to wield a rifle or a machete at a roadblock.
Kabuga hakuhitaji kushika bunduki au panga kwenye kizuizi cha barabara. Badala yake alisambaza silaha kwa wingi na kuwezesha mafunzo ambayo yaliandaliwa na shirika la kijeshi la Interahamwe na kuzitumia.
Rather, he supplied weapons in bulk and facilitated the training that prepared the Interahamwe to use them. He did not need to pick up a microphone to call for extermination of Tutsi on the radio.
Kabuga hakuhitaji kuchukua kipaza sauti ili kutoa wito wa kuangamizwa kwa Watusi kwenye redio, bali alianzisha ufadhili wa kudumu kama rais wa redio na television Libre des Mille Collines.
Rather, he founded, funded, and served as president of the Radio Television Libre de Mille Collines, RTLM.
Maelezo zaidi yanaendelea kuibuka kuhusu uharibifu uliosababishwa na kimbunga Ian ambapo kwa sasa kinaongeza makali yake na kuelekea mjini Florida, Marekani. Martha Saranga na maelezo.
Mafuriko makubwa pia yameshuhudiwa katika miji ya pwani ya magharibi, huku afisa mkuu wa polisi katika mji wa Fort Myers akisema anafahamu kuwa kuna watu waliofariki huku maelfu wakisubiri kuokolewa. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza maafa hayo kama janga kubwa. Kituo cha kitaifa cha vimbunga cha Marekani kimeonya kwamba kuna hatari zaidi ya mafuriko makubwa wakati kimbunga hicho kinaposonga katika jimbo hilo. Kituo hicho pia kimesema kuna uwezekano wa kimbunga hicho kupiga hata zaidi kwenye pwani ya kaskazini mashariki mwa Florida pamoja na Georgia na Carolina Kusini. Zaidi ya nyumba na biashara milioni 2 zimeachwa bila umeme. Hata hivyo, makadirio ya uharibifu uliosababishwa ni ya mamilioni ya dola.
Serikali ya Urusi imethibitisha kufanyika sherehe hapo kesho Ijumaa ya kujumuisha inachokitaja sehemu za Ukraine katika Urusi. Hatua hii inafuatia kura zilizopangwa kwa haraka katika maeneo ya Luhansk, Donetsk, Kherson na Zaporizhia ambazo Urusi imezidhibiti. Kura hizi zimepuuzwa na Ukraine, washirika wake na wengine kama mipango ya Moscow ili kunyakua maeneo husika. Wanasisitiza hawatatambua hatua hiyo, wakiita kama ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Msemaji wa Rais Vladimir Putin amesema Rais huyo atatoa hotuba kubwa katika sherehe hizo. Kwa upande wake, mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bunge la Uganda limepitisha mswada kwa sheria wa kuruhusu upandikizaji wa viungo kufanyika nchini humo kwa mara ya kwanza. Sheria hiyo inagusia viungo muhimu kama vile figo na seli. Waziri wa Afya Daktari Jane Ruth Aceng ameitaja sheria hiyo mpya kama hatua muhimu kwa sekta ya afya nchini humo. Hatua hiyo itatoa nafasi ya kujengwa kwa vituo vipya vya upandikizaji. Nasteha Mohamed anaarifu.
Sheria hii pia inatoa nafasi ya kulinda wafadhili wa viungo. Hata hivyo, sheria hiyo mpya imejumuisha hatua kali katika visa vya usafirishaji wa viungo au matumizi mabaya ya haki za wafadhili. Mtu anaweza kufungwa maisha kwa kuendesha kliniki za upandikizaji kinyume cha sheria au kuchukua kiungo kutoka kwa mtu aliye hai bila ridhaa yake. Wagonjwa wa figo kwa sasa ndio walio na hitaji kubwa zaidi la upandikizaji nchini Uganda. Serikali inatumia angalau dola milioni 1.5 kwa mwaka katika kitengo cha kusafisha damu katika hospitali ya kitaifa ya Kiruddu karibu na Kampala, ikiwa ni kitengo cha kipekee cha umma nchini humo. Kwa sasa raia wa Uganda wanaohitaji kupandikizwa viungo wanalazimika kusafiri nje ya nchi. Ni lazima sheria itiwe saini na Rais Yoweri Museveni kabla ya kuanza kutumika.
Shirika la habari la BBC limechapisha msururu wa mapendekezo ya kuongeza njia zaidi za kutoa huduma kwa njia ya kidijitali kama mipango ya mabadiliko ambayo itasababisha ukosefu wa ajira kwa watu takriban 380. Chini ya mipango mipya, matangazo ya idhaa 7 yatahamia kwenye mifumo ya kidijitali pekee, ikimaanisha kuwa karibu nusu ya matangazo ya lugha mbalimbali 41 yatapatikana kwenye mifumo ya kidijitali pekee. Hii ni BBC.
Nam ni taarifa ya habari za dunia iliyowasilishwa kwako na Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia, msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu. Tusikilize kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam, Tanzania, lakini Voice of Karamoja nchini Uganda, Gulf Radio Kendu Bay, Nyota FM huko nchini Kenya, lakini pia na Redio Muungano kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Internet ni katika bbcswahili.com. Msikilizaji, unaweza kuchangia leo tutakayasikia katika taarifa zetu katika matangazo haya Dira ya Dunia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Skola Kisanga na mwenzangu ni Regina Mziwanda, sote tukiwa studio zetu mjini Dar es Salaam.
Asante Skola kwa utangulizi huo. Na moja kwa moja Dira ya Dunia inaanzia nchini Uganda ambako idadi ya wagonjwa wa Ebola ya Sudani inazidi kuongezeka huku wafanyakazi sita wa afya wakiwemo madaktari wanne wako katika hali mbaya. Hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo na Wizara ya Afya nchini Uganda. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Ripoti mpya iliyotolewa leo na Wizara ya Afya ya Uganda kwa masaa 24, idadi ya kesi za wagonjwa wa Ebola zimeongezeka kufikia wagonjwa 31 na mgonjwa mmoja amefariki, na hivyo idadi iliyothibitishwa ya vifo kufikia leo ni 6. Idadi ya vifo ambavyo havijathibitishwa ni 19. Idadi ya wagonjwa wa Wizara ya Afya ambao wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola ni 6, ikiwa mmoja yuko kwenye chumba cha dharura. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng amethibitisha wagonjwa wanne, madaktari, muuguzi mmoja na daktari mwanafunzi mmoja, na kusema wizara inawatunza wafanyakazi hao.
But also reassure them that they will be taken care of, given the necessary supportive care and treatment so that we ensure that we don't lose them.
Tunawahakikishia kwamba watapewa uangalizi wa kutosha na kupewa matibabu muhimu wanayotakiwa kupewa ili tusiwapoteze madaktari wetu.
Also to continue to encourage them that we can control this epidemic.
Pia nawafahamisha tuna uwezo wa kudhibiti mlipuko wa ugonjwa huo na kuwaokoa Waganda.
We can control this epidemic and save Uganda.
Waziri ameongeza kuwa wilaya ambazo zimeripotiwa kuwa na wagonjwa wa Ebola ni wilaya ya kati ya Mubende na wilaya jirani ya Kyegegwa na Kassanda. Mgonjwa aliyekuwa na dalili za ugonjwa wa Ebola sehemu ya Kasangati, kitongoji cha jiji la Kampala, sampuli za vipimo vimethibitisha sio mgonjwa wa Ebola. Hivyo Kampala mpaka sasa haina kesi ya mgonjwa wa Ebola. Rais Museveni katika hotuba yake kwa taifa jana usiku alitoa hofu kwa Waganda na kusema serikali yake ina uwezo wa kudhibiti mlipuko huo, hivyo hakuna haja ya kuweka karantini sehemu zenye maambukizi ya Ebola.
You are going to make our people lose for no good reason.
Mlikuwa mnaenda kuwapa watu wetu hasara bila sababu muhimu. Wakati wa korona nilikuwa wa kwanza kufunga uwanja wa ndege. Ningekuwa wa kwanza kufunga uwanja, lakini ugonjwa huu ni rahisi kuutokomeza. Ugonjwa huu maambukizi yake sio makubwa, kwani mgonjwa wa kwanza wa madudu alikuwa tarehe 6 ya Agasti, karibu miezi miwili. Walinyamaza nyumbani mpaka mgonjwa aliyekwenda hospitali, hivyo unaweza kuona sio hatari.
Until this fellow who came to the hospital. So you can see it's not really that.
Wataalamu wa afya wanasema Ebola ya Sudani siyo kali kama ilivyo ya Zaire. Hivyo wametoa wito kwa wananchi kufuata kanuni za wataalamu wa afya, kunawa mikono na kuacha kushikana mikono. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Taarifa yake Isaac Mumena. Kimbunga Ian kilichoikumba pwani jimbo la Florida nchini Marekani baada ya kupiga kisiwa cha Cuba na kuleta madhara kimesababisha zaidi ya nyumba milioni 2 kukatika umeme, lakini pia kumekadiriwa hasara zaidi ya dola za Marekani milioni 2. Taarifa zaidi inawasilishwa na Halima Nyanza.
Picha ya video iliyopigwa kutoka katika miji ya Naples na Fort Myers inaonyesha magari yakizamishwa majini, nyumba zikijaa maji na miti ikivunjika kutokana na upepo mkali. Gavana wa mji wa Ron DeSantis amesema kimbunga Ian kinawekwa katika nafasi ya kwanza kati ya vitano vyenye nguvu vilivyopiga jimbo la Florida. Aidha, amesema madhara zaidi yanatarajiwa kutokea jimboni humo. Colin Wright ni mwandishi wa habari wa gazeti la Tampa Bay Times, anakielezea kimbunga hicho.
This hurricane is not a fast-moving storm.
Kimbunga hiki hakiambatani na mvua kubwa inayonyesha kwa wingi, kinakwenda polepole na inafanya kile nilichokiona kama dhoruba kali.
It's going pretty slowly. And from what I've seen, it seems like a lot of storm surge of 9 feet. I've seen whole first floors of buildings be completely flooded, and people have to either stand on countertops or go to the second floor.
Nimeona majengo yote ya ghorofa chini yamejaa maji kabisa, na watu lazima wapande ghorofa ya pili kuweza kujisitiri.
I've seen roofs completely peel off.
Nimeona paa zikibomoka kabisa.
Hata hivyo, kimbunga hicho kinaelezwa kupungua nguvu kadri kilipokaribia nchi kavu kutoka majini, lakini watabiri wanasema kuna uwezekano wa kunyesha mvua kubwa kutokana na jinsi kinavyosogea katika peninsula. Kikosi cha doria cha mpakani nchini Marekani kimesema watu zaidi ya 20 hawajulikani walipo baada ya boti iliyokuwa imebeba wahamiaji kutoka Cuba kuzama baharini. Akizungumzia kimbunga hicho akiwa ziarani Korea Kusini, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amesema serikali ya nchi hiyo inawajibika kikamilifu kutoa misaada yote muhimu inayohitajika.
Images we are getting back are devastating in terms of the damage and the impact.
Picha tunazozipata ni mbaya kwa upande wa uharibifu na madhara.
The president and our administration are fully committed to offering and supplying federal support to the state officials and doing everything we can to help them both in terms of recovery, but also whatever is necessary to ensure that folks are safe and out of harm's way.
Rais wetu na utawala umejitolea kikamilifu kutoa na kusambaza misaada kwa maafisa wa majimbo na kufanya kila linalowezekana kusaidia hali irudi kuwa kawaida, lakini pia chochote kinachohitajika kuhakikisha kuwa watu wako salama na kuepukana na madhara. Nahimiza kuwa yeyote yule anayesikiliza taarifa hii kuzingatia na kufuata maelekezo ya maafisa wa eneo lako, ikiwemo agizo la kuhama.
I would urge anybody who's watching this to please pay attention, including evacuation orders.
Naye Rais Joe Biden wa Marekani baadaye anatarajiwa kupokea taarifa juu ya hali ilivyo kutokana na kimbunga hicho.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Tukielekea nchini Rwanda, mmoja wa washukiwa wakuu wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda amekataa kuhudhuria kesi inayomkabili katika mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC mjini The Hague, Uholanzi, huku majaji wakiamua kwamba kesi yake itaendelea. Félicien Kabuga anashtakiwa kwa mauaji na uhalifu dhidi ya binadamu ambapo watu zaidi ya 800,000, wengi wao wakiwa ni watu wa jamii ya Watutsi. Kabuga alikamatwa mjini Paris, Ufaransa, miaka miwili iliyopita baada ya kuepuka kukamatwa kwa muda mrefu. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaarifu zaidi kutoka mjini Kigali.
Kesi dhidi ya Bwana Kabuga imeanza kusikilizwa leo, lakini hakimu kiongozi Iain Bonomy amesema mshukiwa yuko vizuri, lakini hayuko tayari kuhudhuria kesi yake, na kuongeza kwamba pamoja na hayo mahakama imeamua kuendelea na kesi kabla ya kutoa nafasi kwa upande wa mashtaka kufungua maelezo. Kabuga ambaye alikuwa wakati mmoja mtu tajiri zaidi nchini Rwanda anashtakiwa kwa kuchochea mauaji ya kimbari kupitia kituo cha redio alichokimiliki cha RTLM, kufadhili na kuwapatia silaha wanamgambo wa Interahamwe waliotekeleza mauaji hayo. Alikamatwa nchini Ufaransa miaka miwili iliyopita. Mwendesha mashtaka katika mahakama ya jinai ICC amesema kuwa Felicien Kabuga alikuwa na jukumu kubwa katika mauaji ya kimbari ya Rwanda. Waendesha mashtaka wanatarajiwa kuwaita zaidi ya mashahidi 50 katika kesi hiyo inayoweza kudumu kwa miaka. Bwana Kabuga amekataa kuhudhuria kesi kwa kumpinga aliyekuwa wakili wake.
Tangu mwaka jana, Kabuga amekuwa akilalamika kwamba alinyimwa wakili ambaye yeye mwenyewe alisema anamtaka, Philippe Larochelle, badala ya kufanya kazi na yule aliyeteuliwa na mahakama ya Umoja wa Mataifa. Jana Philippe Larochelle alitoa taarifa akisema kuwa Kabuga hata kuwepo mahakamani kwa sababu ana haki ya kuchagua wakili wake. Tangazo la wakili huyo Larochelle linasema kuwa Kabuga alimfahamisha wakili wake wa sasa Bwana Emmanuel Altiti kwamba hataki uwakilishi wake mwanzoni mwa kesi ya leo. Mwezi uliopita mahakama ilitupilia mbali ombi la Kabuga la kutaka wakili mpya na kumwamuru aendelee kuwakilishwa na Bwana Altiti. Bwana Kabuga mwenye umri wa miaka 86 amekana mashtaka. Kwa umri wake, mawakili wake walidai afya yake ni mbaya kuweza kuhudhuria kesi, lakini majaji wameamua kuendelea na kesi yake kwa vipindi vifupi vifupi vya kesi. Manusura wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda wametoa wito haki ya kisheria itendeke haraka, wakihofia kuwa anaweza kufariki huku ikidhaniwa kuwa hana hatia. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawia na saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu. Na miongoni mwa habari tunazozipa kipaumbele katika matangazo haya ni pamoja na wizara ya afya nchini Uganda imesema kwamba idadi ya wagonjwa wa Ebola inazidi kuongezeka zaidi. Waendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC wamewasilisha kesi dhidi ya Felicien Kabuga ambaye anatuhumiwa kufadhili mauaji ya kimbari mnamo mwaka 1994. Na kimbunga Ian kilichoingia pwani ya jimbo la Florida nchini Marekani kimesababisha hasara ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 2. Hii ni BBC.
Naam, kama ndio kwanza unaungana nasi, tafadhali karibu sana katika matangazo ya Dira ya Dunia. Bila shaka hujachelewa, na mwenzangu ni Skola Kisanga, mimi ni Regina Mziwanda. Unacheka nini sasa? Kwani sie ala ndio nataka uhakika kwamba uko na mie.
Nimefurahi uponitizama nikaona raha nikacheka. Niko kulia kwangu na wewe uko kushoto kwangu.
Ndio, alhamdulillah.
Mashallah.
Ndio, tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Lakini kwa sasa basi, kwingineko ulimwenguni, Rais William Ruto amefungua bunge la 13 na kuruhusu kuanza rasmi jukumu la wabunge. Rais Ruto anatarajiwa kutaja vipaumbele kwa siku 100 za kwanza za utawala wake ambavyo vitafahamisha zaidi juu ya ajenda ya bunge. Miongoni mwa majukumu ya kwanza yanayosubiriwa na wabunge ni kuidhinisha ajenda ya serikali na kukagua, kuidhinisha na uteuzi wa makatibu wa baraza la mawaziri. Mwenzangu Robert Kiptoo amefuatilia taarifa hii, amenieleza zaidi kuhusu hotuba ya leo ya Rais William Ruto.
Na kwa hakika Regina, Rais Ruto leo ameangazia masuala mengi mengi sana katika hotuba yake ya kwanza, akihutubia mabunge yote mawili kwa mara ya kwanza tangu alipochaguliwa. Lakini kilichowashangaza wengi ni ile aligusia sana ukuaji wa demokrasia nchini Kenya, akisema kwamba taifa la Kenya limeonyesha kuwa limekomaa kisiasa, ukizingatia kwamba akitoa mfano kwamba yeye alikuwa mgombea wa upinzani na mgombea wa upinzani alikuwa mgombea wa serikali na mgombea wa upinzani akawa rais na ndiyo yeye kwa sasa. Akasema kwamba hiyo ni ishara kuwa Wakenya wamekuwa kidemokrasia na kuanzia sasa ataendeleza kuikuza hiyo demokrasia ili Kenya iwe taifa moja. Hebu tumsikie.
This election was an intensely contested election. Nevertheless, that it was peaceful and democratic again confirms the coming of age of our democracy.
Uchaguzi huu ulikuwa na ushindani mkali sana. Hata hivyo, wacha niseme kwamba ulikuwa wa amani na wa kidemokrasia, na hii inaonyesha kwamba tumetoka mbali sana katika swala la demokrasia.
The fact that the election was so close is an indication that what unites us is always much more greater than what divides us.
Ulikuwa wa ushindani mkali sana, kumaanisha kwamba kile kinachotuleta pamoja ni kikubwa kuliko kile kinachotaka kututenganisha.
In summary, and this only happens, by the way, in Kenya, the sitting deputy president became the candidate of the opposition, and the leader of the opposition became the candidate of government.
Kwa muktasari, na hii inatokea Kenya tu, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya makamu wa rais anakuwa mgombea wa upinzani na kiongozi wa upinzani naye akawa mgombea wa serikali.
And as things would be, the opposition candidate won the election and became president.
Na kadri mambo yalivyokwenda, mgombea wa upinzani akawa rais na rais anayetawala akawa kiongozi wa upinzani.
And the president became the leader of the opposition party.
Naam, ni Rais wa Kenya William Ruto. Na sasa basi tuangazie mengine katika kampeni ya Rais Ruto. Aliahidi masuala mengi ya kiuchumi kama vile kuzindua hazina ya kuwasaidia watu masikini. Kiptoo, hili limejitokeza katika hotuba ya leo.
Hilo limejitokeza kwa sababu amegusia masuala mengi ya kiuchumi, na miongoni mwa masuala ya kiuchumi aliyogusia sana ni ukusanyaji wa ushuru, akisema kwamba shirika la ukusanyaji ushuru nchini Kenya KRA kwa sasa Limekuwa likitumia mfumo mbaya ambao umekuwa ukiwatishia ama kuwaogofya walipa ushuru, hali ambayo iliwafanya watu wengi kukwepa kulipa ushuru. Rais Ruto alisema kwamba itakuwa jambo la busara kwa serikali yake kuweza kufanyia marekebisho shirika hilo la ukusanyaji ushuru ili liweze kukidhi mahitaji ya sasa na kuwa rafiki kwa walipa ushuru. Aidha, amependekeza pia jina la shirika hilo la KRA libadilishwe ili liweze kuwiana na hali ya sasa. Tumsikie tena Rais Ruto.
The economic principle of equitable taxation require that the tax burden reflects ability to pay.
Kanuni ya uchumi katika kutozwa kwa ushuru inahitaji mzigo wa ushuru uonyeshwe uwezo wa kulipa, na hii itawezekana kwa mpangilio tofauti.
This is best achieved by a hierarchy that taxes wealth, then consumption, then incomes, and lastly trade, in that order of preference, so that those who are wealthy and have the capacity to pay should pay more, and those at the bottom of the pyramid should pay what is proposed.
Kwanza kabisa kwa kodi ya mali, kisha mapato na biashara, na katika mpangilio huo huo, ili wale walio na mali na wana uwezo wa kulipa walipe zaidi. Nina maoni kwamba tunapaswa kuitaja tena huduma ya mapato ya Kenya sambamba na mageuzi yaliyopangwa.
I am of the view in line with the proposed transformation.
Naam, Kiptoo, ni masuala gani mengine ambayo Rais William Ruto anatazamia kuyafanya katika awamu hii ya utawala wake?
Kinyume na ilivyokuwa katika bunge lililopita, Rais Ruto amependekeza mabadiliko katika utendaji kazi wa mawaziri, na kinyume ilivyokuwa amependekeza kuwa sheria za bunge ziweze kufanyiwa marekebisho ili mawaziri waweze kufika bungeni kujibu maswali. Kumbuka kwamba katika bunge lililopita mawaziri hawakuweza kufika bungeni ama hawakuwa wanaruhusiwa kufika bungeni kujibu maswali. Wale waliokuwa wakijibu maswali kwa niaba ya mawaziri walikuwa ni wenyekiti wa kamati mbalimbali za bunge. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza baada ya katiba mpya ya Kenya, wabunge ama mawaziri wataweza kufika bungeni kujibu maswali wao wenyewe binafsi, huku Rais Ruto akisema kwamba hatua hiyo itaweza kuwajulisha Wakenya yale yanayotendeka na pia kuwafanya wa mawaziri wake kuwajibika zaidi. Aidha, Rais Ruto alisema kwamba atabadili mfumo wa sasa wa Kenya kuweka akiba ya uzeeni, wengine wanaita malipo ya uzeeni. Kwa mfano hapa Kenya wanasema NSSF. Rais Ruto alisema kwamba kwa sasa Wakenya wanaofanya kazi au walioajiriwa wanalipa shilingi 200 za Kenya sawia na dola 1.5, na hivyo akasema kwamba hata mtu akifanya kazi zaidi ya miaka 40 serikalini au katika sekta yoyote, na uwe ukilipa shilingi 200 kila mwezi, haitakutosheleza kujisaidia wakati utakapostaafu. Kwa hivyo amependekeza kwamba kutakuwa na mabadiliko ili malipo hayo ya uzeeni yakatwe kuambatana na mshahara wa mtu. Alafu pia hazina hiyo itaweza kusaidia serikali kuweza kukopa ndani ya nje badala ya kukopa kwa sasa kutoka kwa mataifa ya ughaibuni. Aidha, Rais Ruto alipendekeza kwamba Wakenya ili waweze kuendelea ni lazima kwamba serikali yake iangazie uzalishaji wa kilimo, hasa kupunguza bei ya pembejeo, ujenzi wa viwanda vipya, ujenzi wa barabara ili mawasiliano yawe rahisi na ili kuharakisha biashara kutoka sehemu moja na nyingine. Hata hivyo, alisema kwamba jambo muhimu ni ile utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na alisema atazingatia hilo zaidi ili kuweza kuwafanya Wakenya kufanya biashara zaidi katika mataifa ya Afrika Mashariki na pia kuwaruhusu wafanya biashara kutoka mataifa ya Afrika Mashariki kufanya biashara na Kenya ili kuweza kuimarisha mahusiano ya kiuchumi. Alisema hali hiyo itaweza kupanua na kuongeza nafasi za ajira kwa Wakenya na kwa raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nam ni Robert Kiptoo akitamatisha mazungumzo na mwenzangu Regina Mziwanda. Tunaelekea Rwanda sasa, ambapo mwanamke mmoja ameibuka kuwa maarufu kwa kufanya kazi ya uhandisi ujenzi. Enatha Suzuzo mwenye umri wa miaka 26 ni miongoni mwa wanawake wachache wanaofanya kazi katika sekta ya ujenzi nchini humo. Alianza kazi kama mwajiriwa, sasa ni mwajiri, kama anavyosimuliwa mwandishi wa BBC Yves Bucyana.
Ujenzi wa nyumba unaosimamiwa na Enata Chuzuzo mjini Nyagatare unakaribia kukamilika.
Amatafari ahiye menshi yubatse igice cyo hanze.
Tunapojenga nyumba tunakwenda hatua kwa hatua. Kuna hatua ya kwanza ya kupanga, hiyo ndiyo hasa kazi kubwa. Yaliyobakia yako kwenye karatasi, nafikiria tu kichwani na kuyatekeleza nikiwa kiwanjani. Hapa unahitaji kuwa makini sana, kwa sababu manispaa itaangalia ikiwa ramani ya nyumba inakwenda sambamba na ramani ya mji.
Nk'uko bigenda.
Katika kazi yake, msichana huyo mwenye umri miaka 26 hufunga mikataba ya ujenzi na kuwapa ajira wanawake na wanaume, baadhi hata wanamzidi kwa umri. Mmoja wa wafanyakazi wake, Tuishime Fidela, aliniambia.
Najisikia furaha sana kwa kuwa anayesimamia eneo la ujenzi ni msichana mwenzangu na ninahisi kwamba nitafika hapo alipo.
Hata kama hana uzoefu wa miaka mingi katika kazi hii, Enata Chuzuzo anasema kwamba sasa anajiamini, lakini hajasahau alivyoanza, akizungumzia nyumba ya kwanza aliyosimamia kujenga.
Ni ukuvuga ngo iyi nzu yarangoye
Kwa sababu ya sehemu mbaya eneo la ujenzi haikuwa rahisi. Yaani nyumba hii ilinitatiza kuliko hata ujenzi wa ghorofa. Nilifika pahali ambapo hata usingizi nikakosa. Lakini baada ya kumalizika ikanifanya nijichunguze mwenyewe. Nikawa mtu tofauti kabisa na nikahisi kuwa nimekuwa mtu mzima. Nyumba ilipokamilika nikasema, hakuna kitu kinachoweza kunishinda.
za etaje.
Miongoni mwa nyumba kadhaa alizojenga hapa Nyagatare kuna jengo la biashara ambalo ni moja ya nyumba anazosema anazipenda zaidi.
Bintera ishema guca hano nkasanga
Ninapoona wateja wakiegesha magari na kuingia ndani ya jengo hilo, japo sio langu, nahisi furaha moyoni na kusema, wa, kazi niliyofanya inaonekana.
umusaruro ufatika.
Bwana Gatete Atanazi ambaye alimpa kazi ya kumjengea nyumba katika jiji la Nyagatare anasema kuwa alimpa kandarasi hiyo kutokana na uwezo wake.
Nabonaga yubaka inzu neza nyine, kandi
Anajua kujenga na ujenzi si kitu cha kuficha. Nyumba ni kitu ambacho unaweza kuona na kusema nyumba hii imejengwa vizuri. Kwa hiyo kuanzia nyumba alizojenga awali, naweza kusema vitendo vyake vinadhihirika. Ana uwezo na ubunifu.
mbona afite ubushobozi, mbona afite udushya.
Anasema kujenga nyumba ni taaluma aliyosomea katika chuo kikuu, lakini pia ni jambo ambalo alipenda tangu akiwa mtoto kwa msaada wa wazazi wake.
Ni taarifa yake Yves Bucyana ambayo inatuelekeza moja kwa moja viwanjani kwake Isaac Mumena.
Nianze na soka. Tuanzie nchini Uganda. Ligi kuu ya soka nchini humo kuanza kesho. Mechi ya ufunguzi, mabingwa watetezi Vipers ni wenyeji wa Bright Stars. Mechi hiyo itachezwa kwenye uwanja wa St Mary Kitende mjini Kampala. Ligi hiyo itaendelea siku ya Jumamosi ikiwa na mechi tano zitakazopigwa katika viwanja mbalimbali nchini humo. Miongoni mwa mechi hizo, KCCA watakuwa kwenye uwanja wao wa Lugogo kuwakaribisha Wakiso Giants. Siku ya Jumapili kutakuwa na mechi moja, Sports Club Villa ambayo imetoa taji hilo mara 16 kuliko timu zingine zote, watakuwa kwenye uwanja wa Wankulukuku kutoa jasho dhidi ya Gaddafi kutoka wilayani Jinja. Ligi ya mwaka huu inashirikisha timu 15 badala ya timu 16 baada ya timu ya Kyetume kuondolewa kwa kushindwa kutimiza vigezo vya ligi kuu. Tuelekee nchini England. Ligi kuu ya wakina dada kuendelea leo ikiwa timu ya Everton ni wenyeji wa Leicester City. Mpaka sasa msimamo wa ligi hiyo, Arsenal inaongoza na alama 6 sawa na Manchester United, isipokuwa Arsenal inaongoza kwa wingi wa magoli ya kufunga. Upande wa wanaume, ligi kuu kuendelea wikendi hii baada ya kusimamishwa kutokana na kifo cha Malkia. Siku ya Jumamosi kutakuwa na mechi 6 na siku ya Jumapili mechi 2, ikiwa mechi inayosubiriwa zaidi na washabiki wa ligi hiyo ni dabi Manchester City dhidi ya Manchester United. Tukiwa bado wa Ulaya, timu ya taifa ya Denmark imetengeneza jezi maalum watakazotumia kwenye kombe la dunia nchini Katari mwaka 2022 kupinga vitendo vya uvunjaji wa haki za binadamu na wahamiaji kuteswa wakati wa maandalizi ya kombe hilo la dunia. Timu hiyo itavaa jezi iliyochanika, pia watavaa jezi ya maombolezo ya kifo. Na sasa tuangazie tetesi za soka Ulaya.
Mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Lionel Messi huenda akarejea Barcelona kulingana na makamu wa rais Eduardo Romeu ambaye aliambia kituo cha redio cha Uhispania El Mati de Catalunya kwamba uhamisho wa mshambuliaji huyo wa Argentina unawezekana. Chelsea wamejiunga na kinyang'anyiro cha kumsajili kiungo wa England na Borussia Dortmund Jude Bellingham. Bei ya nyota huyo mwenye umri wa miaka 19 inakadiriwa kuwa pauni 130 huku Liverpool na Real Madrid pia wakimtaka. Manchester City wanapanga kufanya mazungumzo na kiungo wa kati wa Ureno Bernardo Silva kubaini ikiwa atajaribu kuondoka klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 kuonyesha hamu ya kuondoka kwa misimu miwili iliyopita. Barcelona wanavutiwa na kiungo wa kati wa Manchester City na Ujerumani Ilkay Gundogan, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 akiwa amebakiza mwaka mmoja tu kwenye mkataba wake. Arsenal bado wanataka kumsajili Douglas Luiz kutoka Aston Villa kuchukua nafasi ya kiungo wa kati wa Ghana anayeuguza jeraha Thomas Partey. Kocha wa Gunners Mikel Arteta alishindwa kumpata Luiz msimu uliopita, lakini yuko tayari kuwasilisha dau la tatu la kumnunua kiungo huyo wa Brazil baada ya ofa mbili kukataliwa siku ya mwisho ya uhamisho.
Masumbwi, Tyson Fury Amemtaka Mwingereza mwenzie Anthony Joshua kuwapatia burudani washabiki wa Uingereza mchezo wa masumbwi, kusaini mkataba wa pambano dhidi yake la uzani wa juu kufanyika mwezi wa Desemba mwaka huu. Tyson amempatia Joshua hadi siku ya Jumatatu, lakini katika mitandao ya kijamii ameongeza hadi siku ya Alhamisi. Katika kriketi, timu ya taifa ya Pakistani ya T20 imeshinda England kwa mikimbio 6 kwenye mchezo wa kimataifa na kuongoza kwa alama 3-2. Pakistan ilipiga na kupata mkimbio 145 kwa overs 19. England ikafukuza na kupata mkimbio 139 kwa 7 na wapigaji wake wote kumaliza mipira. Tuhitimishe na voliboli. Mashindano ya kombe la dunia voliboli wanawake, baada ya Kenya kushinda Kameruni juzi, leo wanateremka tena dimbani dhidi ya Italia katika kundi A, huku Kameruni dhidi ya Puerto Rico. Mchezaji wa Kenya anayeongoza kwa kufunga magoli Chumba anasema itakuwa ndoto yake kubwa kama Kenya itakuwa timu ya kwanza barani Afrika kuingia raundi ya pili kutoka kwenye makundi. Na hiyo ndio michezo.